Mwadhani tukiwatoa machozi wazazi wetu Mungu yuko radhi na sisi? Asema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ridha Allah fi ridha alwalidain wa sakhatu Allah fi sakhati alwalidain. Radhi za Mwenyezi Mungu zimeambatanishwa na radhi za wazazi, na hasira za Mwenyezi Mungu zimeambatanishwa na hasira za wazazi. Wazazi wako wakiwa radhi na wewe, Mungu yuko radhi na wewe. Wazazi wako wakiwa na hasira na wewe, na Mwenyezi Mungu amekukasirikia. Wallahi, ole wetu Waislamu tutakapowakata wazazi wetu, tutakapowatesa wazazi wetu, tutakapowaliza wazazi wetu. Tusitafute sisi funguo nyingine za kutaka mafanikio. Funguo tunazo mikononi mwetu. Kwa yoyote ambaye ana mama au ana baba, basi funguo na umiliki mwenyewe mkononi. Na mimi nakuambia na kujiambia nafsi yangu, ai lahdha, wakati wowote tunaweza kuikosa hii neema, na utakuja kuona watokwa na machozi watu wanapotajiwa kina mama na kina baba, wale ambao tayari saa hii hawako nao, wameshawazika. Watamani, watamani, ya lait mama yangu angekuwa hai leo baada aljumaa, ningekwenda kumbusu kichwa chake, lakini maskini aona mama yangu nimemzika 2001, mwingine nimemzika 1991, mwingine. Nakwambia wewe na mimi ambao wazazi wetu wako hai, hii neema tusipoitumia kwa kheri, wallah tutakuja kuikumbuka tulie machozi ya majuto, na wakati huo wawe wazazi hawapo juu ya ardhi. Imma yablughanna indaka alkibar ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uff wala tanharhuma waqul lahuma qawlan karima واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Huenda katika wazazi wako mmoja au wote wawili wakafikia hali ya uzee, basi ifikapo hapo usiwaambie neno la kuwaudhi. Fala taqul lahuma uff, neno dogo unalolifikiria wewe dharra, usiwaambie. Wala tanharhuma, wala usiwakaripie. Waqul lahuma qawlan karima, zungumza na wao na maneno mazuri, qawlan karima. Wakhfid lahuma janaha dhul, nyenyekea kwao. Kuwa mdogo, hakuna mkubwa kwa mama. Kuwa na miaka 60 ukaenda kwa mama yako ni mdogo, nyenyekea kwa mama yako. Wakhfidh lahuma janaha dhulli min arrahma, wahurumie. Kumbuka wao wameteseka kabla yako, wamekuhurumia kabla yako, wamekulea. Na ikiwa sote mababa hapa twayashuhudia majumbani, mtoto ashuke na homa tu iko juu, temperature haitaki kushuka, muangalie mama. Pengine baadhi yetu sisi watupiga mikoromo, twalala hata habari hatuna, lakini wallahi mama halali, mara na maji baridi, mara na dawa hii, mara na Calpol, atakesha usiku mzima. Ndivyo alivyokuwa mama yangu na mama yako, ndugu yangu Muislamu. Leo tumekuwa na ndevu zetu na mapesa yetu na magari yetu, mtu amtolee mama yake ukali. Wakhfidh lahuma janaha dhulli min arrahma waqul, tena iwe hii ndiyo dua yako, rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Mungu wahurumie wazazi wangu kama walivyonilea mimi nikiwa mdogo na kunihurumia mpaka kufika hii hadi mimi hapa nimefikia. Ikiwa funguo hizi mbili ya sala na birrul walidain, ndugu zangu, tutazitumia, sananjah fi hayatina. Ama ufunguo wa mwisho na watatu, wakati umeisha. Ikiwa tutajaliwa kuzungumzia, basi tutaongeza na funguo nyingine, tuifanye ni khutba itakayofuata biidhnillah ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie kwa haya leo. Min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Udhakkirukum bis-salati was-salami ala rasulillah. Qala Allahu azza wa jalla: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الصحابة رسول الله أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر إخواننا المسلمين برحمتك يا رب العالمين. اللهم ردنا إلى دينك ردا جميلا. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا.
إنك رؤوف رحيم. ربنا اغفر لنا ولوالدينا والمسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين.